Muislamu kila mmoja anazitambua fadhila za ubora wa Uislamu na kwamba ni dini ya haki. Anakuja al-Yahudi, anakuja Myahudi kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na anamnadia, anamuita ya Amirul Mu'minin, ewe amiri ambaye kwamba ni amiri wa waumini. Anawaambia ayatun fi kitabikum, kuna aya ambayo kwamba iko katika kitabu chenu, takraunaha, nyinyi mnaisoma aya kama hiyo. Lau unzilat alaina, lau ingekuwa imeshukishwa kwenye kwetu sisi, maashara al-yahudi, kwetu sisi katika pote ama katika watu ambao kwamba ni Mayahudi, latakhadnahu ida, tungeifanya ile siku ambayo kwamba imeshuka aya kama hii kwamba kwetu iwe ni Idi. Umar bin Khattab radhiallahu anhu ambaye kwamba ni khalifa wa pili wa umma kama huu, akamuuliza ni aya gani? Yahudi kama yule akamtajia katika aya ambayo kwamba inapatikana katika Suratul Maida aya ya 3, kipande ambacho kwamba kinasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akamsomea aya kama hii ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anasema siku ya leo hakika nimetimiza katika neema yangu, nimewatimizieni neema yangu, na vile vile nimewakamilishieni katika dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku kama hii ya leo nimewakamilishieni katika dini yenu na nimeitimiza katika neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimewaridhieni nyinyi kwamba Uislamu ndio dini yenu. Alipoitaja kama hii, faqala Umar, akasema Umar kwamba anamwambia maneno kama haya yapo hata kwa watu ambao kwamba labda tunaishi nao zama kama hizi. Anaweza kuja kwako Muislamu na shubha kwamba yeye sio Muislamu, lakini labda anajifanya kwamba labda anatambua Uislamu sana, akakwambia kwamba nyinyi Waislamu bwana mnaswali swala tano, sijui mnafanya kadha kadha, lakini shida yenu hiyo shida bwana pia si shida, labda ni wewe hujafahamu. Kuingia katika Uislamu ndio utaona kwamba hii si shida, hatuna shida, tuko sawa sisi, dini imekamilika. Kwa hiyo huyu Myahudi amekuja ni kama vile anaweka marekebisho. Yanamwambia Umar bin Khattab kwamba hii siku ingekuwa imeshukishwa kwa Mayahudi, aya kama hii tungefanya hivi. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anamwambia inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi, anamwambia mimi naitambua vizuri siku ambayo kwamba hii aya imeshuka ndani yake. Vile vile anamwambia baada ya kumwambia kwamba anatambua siku ambayo kwamba imeshuka siku aya kama hii, akamwambia wal makani alladhi nazalat fihi, na vile vile natambua sehemu ambayo kwamba aya kama hii imeshuka. Akamwambia nazalat ala rasulillah, ilishuka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam bi'arafatin, katika Arafa, katika sehemu ikiwa ni sehemu ya Arafa, fi yaumi aljumaa, katika siku ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Bimaana wakati ule ambao kwamba aya kama hii ilikuwa inashuka, ilikuwa imepatana hili juu ya hili juu ya hili, bimaana ilikuwa ni siku ya Ijumaa na ni Idi ya Uislamu, na vile vile ilikuwa ni siku ya Arafa, watu wakiwa katika kisimamo ambacho kwamba ni cha Arafa pia, na ikawa ni Idi. Kwa hiyo Myahudi kama yule akawa ni mwenye kujibiwa kwamba wewe ukitarajia kwamba labda siku kama hii kwenu mngeifanya kwamba ni Idi moja, kwetu sisi ni Idi kisha ni Idi mara mbili. Ni siku ya Arafa ambayo kwamba ni Idi ya Waislamu, na vile vile ni siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa ambayo kwamba ni Idi ya Waislamu. Akawa ni mwenye kurudishiwa shubha yake kama ile na kuonyeshwa kwamba Uislamu kama huu umekamilika.